Ni ukarabati wa uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa jijini Arusha kwa ajili ya kukidhi hadhi ya michuano ya kimataifa, ikiwa pia ni kuelekea mkutano mkuu wa CAF wa mwezi Agosti. Meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Matle Iranqhe na katibu wa mkoa wa Arusha wa Chama cha Mapinduzi ndugu Musa Dadi Matoroka wamefanya ziara ya kukagua zoezi hili na kutoa zaidi maelekezo. Wananchi nao hawako mbali kulisemea swala hili. Ipi ni kauli yao baada ya uwanja huu kuanza kufanyiwa maboresho?
Kwa majina yangu naitwa Noeli Moses Pinel kutoka Arusha. Kwanza tunashukuru Mungu kuona huu uwanja unavyotengenezwa hivi. Hivi vyumba hivi vya kubadilishia nguo vilikuwa vichafu, pengine watu wanaweka mizigo kule ndani, lakini tunamshukuru Mungu maana ametujengea na naona wanafanya marekebisho, tatusaidia pia kwetu sisi.
Kwa jina mimi naitwa Edward Mole. Faida kubwa sana kwa sababu unajua michezo sasa hivi imeshamiri sana duniani, sio Tanzania tu.
Fundi mkuu wa kazi hii anasema itawachukua wiki 2 tu kukamilisha zoezi hili.
Naitwa Bombo Habie Saru, mimi ni fundi mkuu. Kusipokuwa na delay yote ya material, kwa hasa hii ya ukarabati, ndani ya wiki 2 changes ni kubwa sana, tutakuwa tumeshamaliza.
Wiki iliyopita nilikuja hapa na nilikuta mazingira hayako mazuri ya kukuwa na fundi site, lakini tulitoa karipio kwa uongozi wa jiji la Arusha kwamba kazi iende kwa haraka. Lakini leo nimekuja hapa nimeona hali ni ya kupendeza, hali ni ya kuridhisha, kazi inaendelea kwa nguvu kubwa upande huu wa huu msingi, lakini pia kule kwenye ile VIP changing room. Kwa hiyo hii ni jambo zuri, ni jambo la kupendeza. Nitoe pongezi nyingi sana kwa mkurugenzi wa jiji la Arusha kwa kulisimamia hii ambaye ni maagizo ya Baraza la Madiwani wa jiji la Arusha. Tumepanga tusiwe ni transit point, yani tusiwe ni sehemu ambako watalii wanakuja kupita kuelekea kwenye mbuga za wanyama. Arusha iwe ni destination in itself, kwa sababu tunachofanya hapa uwanjani, tunachofanya ni kitu inaitwa maandalizi ya kitu inaitwa sports tourism, utalii wa kimichezo, ambako katika uwanja huu mwezi wa 8 itachezwa mechi ya hisani ya wachezaji wale mabingwa wa zamani wa Afrika, ambako kina Samuel Eto'o tutawaona hapa, kina Jay-Jay Okocha tutawaona hapa, kina Didier Drogba tutawaona hapa. Maana yake tunaileta Afrika katika mji wa Arusha na katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Stadium ambao ni uwanja mali ya Chama cha Mapinduzi, na niwashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa mkoani wakiongozwa na mwenyekiti Zeleto Steven na katibu wetu mpendwa Musa Dadi Matoroka. Unapokuja mkutano mkuu wa CAF, maana yake moja ya wachezaji pia ni rais wa FIFA Infantino atakuja kucheza hapa. Jiji la Arusha pia tuna mpango wa kutafuta klabu ambayo itacheza Premier League ambayo itakuwa inacheza hapa.
Tumeamua kukarabati uwanja ili uendane na hadhi ya kimataifa, kwa sababu uwanja wetu wa Sheikh Amri Abeid mnauona, kwa kweli tunao vyumba vya wachezaji vya kubadilisha nguo, zilikuwa ni vyumba vile vya kizamani. Kwa hiyo hapa tunakusudia kujenga jengo jipya kwa ajili ya chumba maalum cha kubadilishia nguo wachezaji. Lakini wakati huo huo tunakarabati kule chini kwa ajili ya VIP room kwa ajili ya viongozi wanapokuja kwenye matukio mbalimbali. Lakini wakati huo huo tunakarabati pitch katikati ya uwanja uonekane uende nayo uende na kasi ya sasa. Lakini naamini leo kazi inaendelea vizuri.